Habari ya asubuhi, natumai mmeamka salama kabisa. Naomba umwambie mume wako kwamba aamke mapema, nataka nizungumze naye nijue alichoniitia ni nini, alafu nimpitie mama yake nikazungumze naye kwa sababu nimesikia anaumwa kidogo na nikamuone. Kesho nigeuke nirudi kwangu. Kwa hiyo tafadhali naomba umwambie namhitaji na mazungumzo naye hayo ambayo alitaka kuzungumza nami.
Usijali mjomba, nitamwamsha. Lakini mjomba, mbona unatukimbia mapema? Haujapendezwa kukaa hapa nyumbani kwetu? Hapana mama, lakini nyumbani nina majukumu natakiwa nikayatekeleze. Ndio maana nataka niwahi kurudi, na mimi ni katibu kata. Alafu pia nataka nimpitie dada yangu nikazungumze naye, nimjulie hali, alafu nikipanda nyumbani nipande moja kwa moja. Kwa hiyo naomba ukaniamshie nizungumze naye. Sawa mjomba.
Ngoja nikamwamshe sasa hivi aje.
Mkaje mke wangu, habari ya kwako? Leo nimelala, nilikuwa nimechoka kweli kweli, manake safari ya kutoka kule kwa mama sio mchezo.
Usijali baba, mimi niko salama kabisa. Nimekuja, mjomba anataka kuondoka, amesema ana mazungumzo na wewe. Anataka mpitie aende kwa mama yako, akamsalimia, alisikia anaumwa. Kwa hiyo akienda nyumbani kwake au ameenda moja kwa moja. Kwa hiyo kama unaweza nenda kazungumze na mjomba, na ni vizuri nimekukuta sasa umeamka.
He, mjomba bana, mbona anakimbia haraka haraka namna hiyo? Ni nini ambacho kinamwaisha?
Sijui, lakini na mjomba naye si mtu mzima, ana mambo yake ambayo anayafanya. Yawezekana ni mambo yake mwenyewe anaenda kuyafanya nyumbani kwake. Na amesema ana kazi, ni katibu kata. Si unajua mambo ya katibu kata, wanakuwa na mambo mengi, wanakuwa na kazi nyingi, wanakuwa wanahudumia watu wengi. Labda ndio vitu ambavyo anakuwa na wai nyumbani kwake. Kwa hiyo wewe nenda kazungumze naye ili tuweze kufanikisha lile la kwetu jambo la mimi na wewe kuweza kuoana.
Sawa mke wangu, nimekuelewa. Ngoja kwanza niende nikazungumze na mjomba, tujue tunapangaje ili tujue tunaanzia wapi.
Sawa baba, mimi nasubiri tu majibu ambayo ni mazuri.
Mjomba vipi, mbona unataka kukimbia haraka? Kuna nini? Ama umeshakumbuka mifugo yako, mashamba yako, basi kukaa hapa unaona shida tabu tupu.
Hapana Dorian, si unajua nyumbani mimi nina familia, kuna watu wananitegemea, na pia mimi ni katibu kata, kuna kazi za watu natakiwa nikakamilishe. Kwa hiyo sitoweza kukaa hapa kwa muda mrefu, inabidi niondoke nirudi nyumbani. Lakini mimi nataka tukakae sehemu tuzungumze mimi na wewe. Kuna vitu ambavyo nakuwa sivielewi, inabidi nikuulize tukiwa mimi na wewe tuongee kama mtu na baba yake. Sawa sawa? He, mjomba.
Hayo maongezi yatakuwa ni mazito sana nini mpaka tutoke tuende tukazungumze? Hafai kuongeleka kabisa hapa nyumbani.
Mjomba, nasisitiza tupate mahali tuongee mimi na wewe.
Sawa mjomba, usijali, tutatoka tutaenda garden ili tukapate kuzungumza. Si unajua la mzee ni la heri kabisa. Labda yawezekana kuna kitu unataka kuniambia ambacho kitanijenga zaidi, hautaki mtu mwingine asikie mjomba.
Sawa kijana wangu, tunaweza kwenda sasa tukazungumze ili na mimi niweze kuwahi kumwahi mama yako huko.
Sawa mjomba, hakuna tatizo kabisa, tunaweza kwenda.
Mjomba, hebu nieleze vizuri, huyu ndo mwanamke ambaye unataka kumwoa kweli? Huyu ndo mwanamke ambaye amekuwa ni chaguo la moyo wako? Yaani katika wanawake wote umekosa, umeenda kumleta huyu kuni kavu. Kuni kavu unaleta nyumbani mjomba, Ama amekuwekea dawa wewe?
Mjomba, sasa naona unanikosea heshima, naona umeanza kunitukana. Mwanamke wangu unamwita kunikavu, Mwanamke wangu ambaye nampenda kwa moyo wangu wote, huyu mwanamke ni roho yangu. Mjomba, ungeingia ndani ya uvungu wa moyo wangu ukaona namna ninavyompenda huyu mwanamke, usingethubutu kumtukana namna hiyo. Yaani unanileta hapa nje mjomba kwa ajili ya kumtukana mke wangu.
Dorian, Dorian, Dorian. Hicho kitu ambacho umekula mwanangu, inabidi ukiteme, eh? Yule sio mwanamke. Sisi tunataka na kwenda kutoa mahari ya mtu ambaye atatuletea matunda. Nikajua umeenda kumleta mtu kama mamake Imelda. Unamwona tofauti ya mamake Imelda na huyu kuni kavu? Mwanamke hata tabasamu ndani hana, eh? Ukioa kweli, sisi hapa nyumbani tutakuja hata kusalimia. Wewe umuone huyu mwanamke kama ana kitu cha tofauti.
Huyu mwanamke atakuwa wewe ameshakushika, amekupa dawa, sijui ndo wanaita malimbwata, sijui wanaita kitu gani. Huyu atakuwa amekupa dawa mjomba.
Mjomba, mimi sijakuita hapa uje umkague mke wangu. Mimi nimekuita kwa lengo moja tu la kujadili namna gani ambavyo tunapeleka mahari na ni vitu gani ambavyo mimi natakiwa nifanye wakati tunapeleka mahari kwao. Lakini hayo mambo ambayo unaniletea hapa mjomba, mimi tayari umeshanifika hapa. Wewe nenda tu nyumbani kwako mjomba, nisikukosee heshima, rudi nyumbani kwako. Mimi na wewe sasa basi, hatuwezi kuongea kitu kingine.
Haya mjomba, ipo siku utanikumbuka na utakumbuka maneno yangu kwa ile kuni kavu ambayo umehifadhi kule ndani, kwa yule mwanamke ambaye anaonekana katika sura yake sio binadamu wa kawaida. Mi nakwambia mjomba, ipo siku utanikumbuka, na wakati unanikumbuka mjomba, muda utakuwa umekwisha enda. Wacha mi niende nikaongee na dadangu, kwa sababu mambo ninayoyaona hapa hakuna kitu kitakachoendelea. Na kama ni huyu mwanamke unaoa, mimi hata kwenye harusi yako sijioni nikija, wala hata usiniite. Mimi ni mjomba wako kweli, ukipata matatizo nitakuwepo, lakini kwenye harusi yako sitaki uniite. Wacha mi niende na shughuli zangu mjomba, nilikuwepo. Kwaheri, mbaki salama.
Mjomba, fanya uende, fanya uende mjomba, fanya uende, familia yako inakuita. Wewe huyu mke wangu, kipenzi changu, la azizi wangu, niachie mimi mjomba, niachie mimi, we nenda. Yaani
Mimi nimetoka nyumbani kuja kwa Dorian, kuja kwa ajili ya huyu mwanamke. Mwanamke gani sasa yule? Yule si mzee tu kama mimi jamani. Dorian ni nini ambacho kinampumbaza? Ama kweli dawa zipo, hawa vijana wa siku hizi wanapotea vibaya. Hivi dada ameshamwona huyu mwanamke na akakubali kabisa, hata asipige simu akanieleza kuhusiana na Dorian, mpaka Dorian ananipotezea mimi muda wangu, na mimi nakuja kabisa nije niongee mambo ya ndoa. Mimi nilishafurahi kijana wangu anaondoka kwenye ukapera, anapata mwenzake anaishi naye, lakini mwanamke mwenyewe ndo huyu, ndo huyu kweli. Hili kutikavu, kutikavu limeisha wakati. Dorian kitu alicholishwa, Mungu umtetee akiteme.
Mume wangu, naona mmemaliza mazungumzo mapema. Kwao mjomba anasemaje? Mmepangaje? Ili na mimi niwaambie watu wa kwetu wajiandae kuweza kupokea mahari yangu.
Mke wangu, achana na huyu mjomba wangu kabisa. Huyu mjomba wangu sijui yeye anakuwa anawaza vitu gani. Nimemwambia aondoke, hataki kwenda kutoa mahari. Anakuita wewe kutikavu, umeshakauka, kuni zilizokauka. Yaani mimi nimeacha kuoa watoto wa bichi nikaja kukuoa wewe kutikavu. Nimemfukuza bwana. Hakuna mtu ambaye anaweza akamtukana mke wangu mimi nikakaa nikavumilia. Mwache aende nyumbani kwake huko akashughulike na mambo mengine. Mi nahisi haya ya kwangu nitayaweza mimi mwenyewe, nitatafuta watu wengine, hata watu wazee wa hapa jirani waende, lakini mjomba mwache aende.
Yaani siamini, siamini mjomba, siamini mjomba mambo ambayo anayafanya. Yaani mjomba mimi wakunifanyia haya. Yaani nimempokea, nikamwekea chakula, nikamwandalia malazi, bado ananitukana mimi. Mjomba kwa nini anakosa heshima namna hii? Yaani yeye ananiita mimi kunikavu. Kunikavu kabisa, yaani biashara yangu mimi imeshaisha. Hakuoni kabisa wewe nilivyokufanya ukapendeza. Mimi nilikukuta hivyo Dorian. Dorian nilikukuta hivyo. Niliacha kila kitu yani kimetawanyishwa, umetawanyika, hata mawazo yenyewe yametawanyika. Mjomba inabidi aniheshimu, sio aje kunitukana. Na huyu mjomba wako nasema hata kaa kanyage hapa tena na sitompokea. Aende tu huko kwake akawahudumie watu wake.
Mke wangu usisononeke, yule mjomba hana nguvu yoyote kwangu. Nimeshakwambia nitachukua hata wazee wa jirani waende, we mwache yule mzee aende, hata yeye mwenyewe amezeeka, ni kuni kavu. Mbona mke wake anamvumilia na japo yeye ni kuni kavu? Asinipangie maisha namna ya kuishi, mwache aende huko.